La polisi kwa kushirikiana na vikosi vya ulinzi na usalama katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere wamemtia mbaroni raia wa Nigeria Ejiofor Henry Ohagu mwenye umri wa miaka 33 baada ya kubainika kubeba dawa za kulevya aina ya heroin kilo 4.04 ambazo zilifichwa katika mabegi ya nguo. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Kamanda wa kikosi cha polisi katika uwanja wa ndege wa kimataifa Martin Otieno akizungumza na Channel 10 jijini Dar es Salaam amesema mshukiwa huyo ambaye alikuwa akisafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea Lagos, Nigeria kwa shirika la ndege la Ethiopia alibainika baada ya kupata taarifa za kiintelijensia kuwa mshukiwa alikuwa ni kinara kusafirisha dawa hizo. Amesema baada ya kuweka mtego majira ya saa 8 usiku, mtuhumiwa huyo akiwa na mabegi mawili alifika eneo la ukaguzi ambapo licha ya kukaguliwa na mashine, baadaye mabegi hayo yalichukuliwa na wanausalama na kubaini kuwa dawa hizo ziligawanywa katika mifuko midogo midogo sita na kushonewa katika mabegi hayo kitaalamu, huku juu kukiwa na kumewekwa nguo za watoto. Kamanda Otieno amesema kiasi hicho cha dawa ni kikubwa kukamatwa katika siku za hivi karibuni na kutoa onyo kwa wale wote watakaojihusisha na kusafirisha dawa za kulevya kuwa watakamatwa.
Ningependa kutoa wito kwa Watanzania wote tuendelee kushirikiana ili tuweze kuwabaini watu wote ambao wanafanya biashara hii haramu ya madawa ya kulevya. Vile vile ningependa nitoe wito kwa wale ambao bado wanapenda kuendelea kutumia viwanja vyetu vya ndege kwamba waache mara moja kutumia viwanja vyetu vya ndege, wasivitumie kama uchochoro wa kupitisha nyara mbalimbali haramu pamoja na madawa ya kulevya, kwa sababu tumejipanga vizuri. Vyombo vya ulinzi na usalama hapa viwanjani nimejipanga vizuri.
Mtuhumiwa huyo bado anaendelea kuhojiwa na polisi na upelelezi utakapokamilika atafikishwa mahakamani. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.